Ndio yule akakaa pale miaka 38.
That's why that person stayed there for 38 years.
Tusomee hiyo Yohana 5.
Read for us John 5.
Uanze mstari wa soma tu.
Just read
Kwanza mstari wa pili hapo kuendelea.
Kwa maana
from verse 2.
na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato.
Now there is at Jerusalem by the sheep market a pool, which is called in the Hebrew tongue Bethesda, having 5 porches. In this lay a great multitude of impotent folks, of blind, halt, withered, waiting for the moving of the water. For an angel went down at a certain season into the pool and troubled the water. Whosoever then first after the troubling of the water stepped in was made whole of whatsoever disease he had. And a certain man was there which had an infirmity 38 years. When Jesus saw him lie and knew that he had been now a long time in that case, he saith unto him, Wilt thou be made whole? Then the impotent man answered him, Sir, I have no man when the water is troubled to put me into the pool, but while I am coming, another steppeth down before me. Jesus saith unto him, Rise, take up thy bed and walk. And immediately the man was made whole and took up his bed and walked. And on the same day was the Sabbath.
Amen.
Amen.
Kwa nini anachelewa pale birikani?
Why is he late at the pool?
Na watu wanakuja wakipona na kuenda.
And people come recover and go.
Wanakuja wakipata haja zao na kuenda.
They come get their heart desires and go.
Wanakuja na kufanikiwa na kuenda.
They come prosper and leave.
Wanafanikiwa kupona wanakokutaka.
They prosper in recovery.
Wanafanikiwa baraka wanazozitaka.
They prosper in the blessings they want.
Wanafanikiwa amani wanayoitafuta.
They prosper in the peace they are seeking.
Maana wakija pale wanatii la manabii lilowekwa pale.
Because they come there in the bay what the prophet say.
Ni kujiangusha ndani ya birika lile.
You just dip yourself in the pool.
Lakini yeye yuko pale ana lake yeye, mtu nataka nishikwe na mtu aniingize ndani.
But he was there. He had his own. I want one to hold me and dip me in the pool.
Haya andikwe hapa bure haya.
It's not written here in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Uangalie wewe Mkristo, shida yangu hii na masumbufu yangu haya, je, unajaliwa kupokea?
Look very well as a Christian. The problem you have and your suffering, are you unable to receive?
Unapoenda kwa wandugu uongozwe wahubiri, unajaliwa kupokea?
Whenever you go to brothers to lead you, maybe, are you unable to receive?
Au una vyako utakavyo wewe, unakuomba unakotaka uombewe wewe, na kumbe neno hili ni la kufundishwa.
Or you wish for yourself? Maybe you want to be prayed for in a certain way, yet you ought to be taught instead.
Ukiondoka pale unakasirika, nilidhani.
You live there sad. I thought,
Haleluya.
hallelujah,
Maana huyu naye alikuwa na vyake atakavyo yeye, anaruka lile la unabii lilowekwa lile.
because he had his own wishes. He was rejecting what the prophet said.
Ukipofu ukoje wewe, ni uanguke humo ndani.
Whether you're blind or whatever case you have, you just dip yourself in the pool.
Ukubali nitakufa, nitakuwa hai, bora umetii la unabii,
Whether you'll die or recover, so long as you've obeyed what the prophet said, and your eyes will recover about your sight.
na macho itafunguka huo, hata uone ngazi ndio hii ya kupanda kutoka kwa maji.
You see the stairs up from the pool.
Kukosa amani huko kuendelea ndani ya nyumba yako,
The endless lack of peace in your house.
hata ijapokuwa unaendea watu wa Mungu, je, vile wanavyokuongoza unajaliwa kupokea yale ya unabii?
Though you go to the men of God, how they lead you, are you unable to receive what they are telling you?
Enda ukavumilie hivi, enda ukasamehe hivi, lakini kule moyoni waweza kuwa na maswali.
Go persevere this way. Go and forgive this way. But in your heart, you may be questioning.
Kule moyoni Wajiona mimi nimejaribu sana vile anavyosema huyu.
In your heart. You feel maybe I've really tried how they led me.
Wataka kwambie lingine ambalo si lile ametumwa na Mungu.
You want them to tell you something else which is not of God.
Watakaje kwa yale mawazo yako wewe ambayo waona ndio inafaa uongozwe kwayo,
You want him to fit in your thoughts that you feel it's right for you.
na sivyo.
And that's not the case.
Yaweza kuwa shida ulionayo ni elimu ya Mungu huna,
Maybe the problem you have is because you don't have the knowledge of God.
hata si maombi tena, ni elimu ya Mungu huna.
You don't even need the prayers anymore. It's only the knowledge of God that you're lacking.
Na mhubiri ataongozwa akupe elimu ya Mungu.
A preacher will be led to give you the knowledge of God.
Kilichobaki dada, ndugu, ni imani hapo.
What's remaining is faith from here.
Mpinge shetani kwa neno la Mungu.
Resist the devil by the word of God.
Maombi yote watu wa Mungu wameomba, Mungu amesikia.
All the prayers people have conducted, God has heard.
Ni wewe waangalia hiyo shida ukitoka pale.
Now you are just looking at the problem when you leave that area.
Waona huyo hana huruma.
You say he's not sympathetic unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Waruka la unabii
You skip the prophecy.
na ungepona.
And you would have recovered from there.
Kwa hivyo mwanadamu achelewe bure kufika ya Mungu, kwa ya Mungu.
So, a human being is never late in vain to get to the godly ways.
Amen.
Amen.
Huyu hakuchelewa bure, huyu
This one was not late in vain.
hakuchelewa bure.
He was not late in vain.
Miaka 38.
38 years.
Mahali watu wanakuja na kuokoka na kuenda, wewe uko pale.
Where people come, they are saved, then they leave. You are staying there.
Mpaka Yesu akaja mwenyewe sasa.
Till Jesus himself came.
Na Bwana Yesu ndiye alituma hawa manabii.
And it's Jesus who sent these prophets.
Kisima hicho wekeni neno hili.
This pool set this condition.
Lakini akaangalia kuna mtu pale amekata lile la unabii.
But he looked around, there's somebody here who was resisted what the prophet said.
Yesu akaja mwenyewe.
Jesus himself came unto him.
Wataka kuwa mzima?
Wilt thou be well?
Na kuuliza wataka?
I'm asking you, do you want?
Akarudia yale yake tena. Wajua, wajua nini?
He repeated again, you know, what is it?
Wajua, wajua, wajua.
You know, Lord, you know, Lord.
Lakini kwa sababu Yesu ni mwisho, na yeye ndiye msamaha, na yeye ndiye Mungu, na yeye ndiye kila kitu, yeye ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
But because Jesus is the ultimate, he is the forgiveness, and he is God in nature, and he is everything. He is Alpha and Omega, the beginning and the end.
Yeye ndiye mwisho, ndiye msamaha.
He is the ultimate, the forgiveness.
Akamsamehe.
He forgave him.
Chukua godoro lako uende.
Take thy bed and walk.
Maana alijua nikafuata huyu mtu ataendelea kukaa hapa miaka hata atakufia hapa.
Because he knew, should I listen unto him, he'll stay here and even die.
Akajua huyu mtu ni mpingaji.
He knew there's an opponent here.
Amekataa lile la unabii lile.
He has refused what the prophet said.
Na mimi wale walioliweka ile neno ni mimi ndiye niliwatuma.
And I'm the one who sent those who said this condition here.
Maana yeye ndiye mwanzo na mwisho.
Because it's the beginning and the end.
Huyo Yesu alikuweko na yuko na atakuweko.
Jesus. He was there. He's there. And he'll be there too.